Ah,
Hujaanza introduction.
karibu wapenzi watazamaji. Hapa sasa tuko ni wapi hapa? Ewuaso. Ewuaso. Olmo something eh? Olmoran.
Ramon.
Lomon Restaurant. Tumetoka kula nyama choma. Hata tourist wako hapa.
Hapa si Cripple Crest.
Ni Mkrist wauza mashamba.
So ametoka Masai Mara.
Sasa tunaelekea Ewuaso Kedong. Tumeshiba.
Hiyo sauti badilisha.
Gani?
Hiyo ndio unaongea nayo.
Hiyo sauti tumeongea nayo, hiyo ni ya mtu ameshiba. Wapenzi watazamaji, enjoy, jienjoy kabisa.
Hiyo nyama ni tamu.
Ah, ni tamu, nimeilike. Ni kama nimechinja. Ai, ai, ai,
Sasa tumekula yote.
ai.
Tena wametumana kwa kichinjio walete wengine.
Si umesikia hivyo ndio amesema.
Sasa hiyo ni kazi gani? Si watafute freezer.
Na hatujaipata nyama nyingi hapo, si ndio?
Eh,
Si watafute freezer.
Ewuaso Kedong. Relax.
Siku naenda kuwa na mbuzi mingi hivi Mike. 100. Si mingi hata.
Shida ni vitu kama maji. Sasa kama maji itakutesa sana.
hata hao wanachinja hapa.
Kwa hivyo hii ni town in short.
Eh,
Ile ndio itamea ikuja hadi hapa.
itakuja mpaka huko.
Matelo na D, napenda love like this. Kwani mbao ziliongezekanga bei?
Asiana kukulia ameweka yake juu.
Juu kitu mimi sielewi, wacha nitauliza fundi mwingine tena. Santa Junior. Me.
Hivi AC ama itatumaliza.
Usifungue huku nyuma though.
AC ni gari mzima.
Asi kuna kuwa ile kipepeto hapa.
Unaona hata huyo ale, unaona miti ametumia.
Eh.
Very small. Bora tu umeweka fence. Juu mtu akitaka kuiba bado atakata, atavunja ama.
Eh. Kweli.
Lakini ukiweka hivyo ni boundary.
Huyu kijana Mike ndo ulimuona?
Eh.
Huyu ni member of Imagine Care Limited.
Sijui.
Na huyo pia ako na ndugu yake
Si ndio nakwambia nilipata pia na yeye ako na
Douglas.
Kwa hivyo tumejaza familia kina Luke kwetu.
mandevu.
Wataenda wote ushago.
Wote tu wataenda wakileta jokes. Mimi sikuwagi mbaya tu, unajiharibia kazi wewe mwenyewe.
Mimi ndo wanasema mimi ni mbaya. Mike wanakwambia mimi ndo mbaya. Eh? Mimi ndo naoneanga. Msanii.
Kwa hivyo sasa wanakula pesa ya Luke.
Eh, huyu. Labda sawa wanalipania tu nyumba. Si ni huko mahali Geoffrey alikuwa anaishingi huko?
Eh, huko anaishi chini bwana.
Kwa hizo nyumba za mabati.
Anaishi chini sana.
Kwa hata
Nilitembea mpaka nikamuuliza, na kwani unaishi mahali barabara imeishia?
So hapo kukupea udaku Tuesday.
Sasa.
Wananyamazanga tu.
Unajua snitch amekaa.
Ndio wananyamaza. Wanaanza kuongea hiyo Kiluhya yao sasa.
Akakusalimia.
Hata hawananga shughuli. Mimi ndo nawasalimianga.
Hii kioo ya nyuma maiki kwa ukumbi na ile.
Gani?
Oh.
Hata aka kamiguu kadogo. Si muliteseka sana.
Na vile nakwambia ilikuwa sawa.
Eh.
Hey.
Hii miguu inafaa iwekwe
Unaona huku ploti nyingi ni land. Zile land tumezoea kukutana nazo kwa matown za Wamasai.
Ah.
Na watu wakianza kujenga land hiyo town haiendi mahali. Itajaa tu maland. Nini unataka?
mtu ange
Sio akato. Akato. Hii.
212.
Kuna chupa.
Ile vumbi iko hiyo nje. Kabidi tu nimetoka.
Vumbi.
Eh.
Tota.
Yaani kulia hapo.
Unaweza wekea mtu hii na bado aende na aende loss bado, si ndio?
Aende?
Hii. Si tumeona watu wengi wanawekewa na bado zinafungwa.
Car wash.
Eh.
Car wash iko na do.
Lakini
Management. Hii Kenya niliona inataka uweke mtu strict hapo. Hapo kuibiwa ni rahisi kwa utaweka encounter ya pesa.
ama mtu akiingia before anything happens lazima alipe receipt isainiwe.
Iandikwe na uweke CCTV.
Eh.
Kwa sababu hapa kuibusa kama huyu atajua gari ngapi ilioshwa leo. Akiosha 10 aseme zilikuja 3. Ameiba.
Na utengeneze area yako ikuwe na entrance na exit.
Na exit.
Yoyote ikiingia tu hivi lazima waandike, na yoyote itatoka pale ule achukue hizo receipt.
Hii. Unataka place kama hii, ndio anakulia sana.
Anakulia kavumbi yoyote, gari yoyote kutoka huko inasema tupige vumbi, kama pale wanapiganga vumbi. Eh, hata huku mtu anahitaji plot. Hii ni town ya kuiwahi ukiwa
Hapo ni uwai ujenge duka. Basi kwa kujenga place yako.
ya kuishi, si ndio?
Ukaweza shika vitu vyake viweke mashops, kuibisha hata tutembee. Lakini hapana analipa duka tena. Hapa labda ni 4,000.
Hakuna sahi bado wako hiyo 3,000 4,000.
Ah.
It's gonna take time.
Saidi.
Ni ile tu kama uko na pesa disposable uinvest mahali unashika. Uipee kama 10 years. Ulisema huku ni 20.
Ama ujenge rentals. Lakini Masai kujenga rental bado anataka hizo nyumba za 3,000.
By the way. Ah, bado utauza 800, zile za 800 per day. Ama uamue wewe tu ni wa kulipisha per day. Lodging, si ndio?
Masai analala lodge.
Wanalala wakiche, lakini wanaendaga huko.
Masai si atatembea ndio.
Yenyewe ona.
Huku nakwambia biashara mingi unafaa una consider kenye unafanya.
Before you start.
Sasa kama hii filling station that's okay. This one can work. Hii ya mafuta. Kaka anaweza fanya vizuri sana.
Na mboga unaona Geoffrey alispray madawa ikakauka. Angekuwa anauza, alikuwa anauza huye. Sasa akaacha kuuza.
Na yule si mkulima.
Yule ni bure.
Si mpaka alihamisha ng'ombe.
Hata wakati ule tulienda si walikuwa wamesema sijui nini imehappen.
Eh.
Ng'ombe zao wakapeleka wapi?
Wapenzi watazamaji, this is called Ewuaso Town. We're going to the next town called Najile. Ni town kweli ama ni market center?
Hii ni center.
Ni market center.
Hii haijafika town.
Kwa map inasema town.
Kiita hii town Ngong utaita nini basi? City.
Ngong ni kasu. I mean ni city. Na ukimpigia pepe asonge mbele.
Taya anasimama kwa barabara katikati yani sasa.
Nini hizo zinalipuka?
Piga tena. Juu either way lazima umpite. Oh, shida ni ule tena mbele. Juu ya hivyo mbia yake.
Hata dereva
Watu wa skodi wapakiaje?
Kubadilishana madereva pia.
Oh,
Wewe mtu wa pikipiki kweli.
hii ni maji ama maziwa? Maziwa.
Maziwa hiyo.
Geoffrey alisema wanauza hii town. So wanaouziwa ni kina nani? Masai wametoka kwingine ama? Ama wanauzia?
Asi unless watu wa hoteli.
Oh, eh. Juu kama kwenu mko na wameanza kufence fence.
Huyu naye atatuharibia siku.
Maika wajipange vizuri.
Wacha aende ende kidogo.
Ni sisi tumpite mahali straight ama kwa kona. Tampitia pale mbele.
Mike anasema maadui wamemwandama. Amewekwa ndani ya nyungu, Royco ni spicy.
Wanakoroganga.
Wanakoroga, wanaongeza onga, wanaongeza chicken flavor. Wakikuanza naye wakuataki.
Ukisikia mahali bibi ananiambia tuhame hapa.
Hiyo imeharibika.
Na hiyo imeharibika.
Mambo labda nasikia ya mfurahi, which means mmepa to grow. That's what it means, si ndio?
You need to take a step forward. But then kuna place unaweza ishi na maisha yako isongi, Thomas.
Ina stall na
Iendelei huko tu.
Unajua hata hiyo na hapo hapa then nimeishi. Hiyo plot nimekaa almost 7 years.
Ah, toka hapo sasa.
hizo ni hydraulic zimeisha ama ni nini?
Nilikwambia hata kuhamia nyumba
Ama ni bush zimeisha?
Za mbele. Bushi za mbele.
Bush, eh. Ilikuwa hivyo ama
Lakini kwa lami ilikuwa hivyo tu. Lakini kwa lami unasikia uisikii.
kwa lami hausikii. Corrugation tu ndio itakwambia gari yako.
Ukitaka kununua gari, leta kwa corrugation, nitakwambia.
Leta hapa.
Hii ni as a town.
hapa kabla iwekwe lami, Thomas, 20 years.
So hapana. 20 kweli. Na hiyo side ya
Mike, si ndio?
Haiwezi fika.
Kikuyu vile wamejaza. Wamejaza barabara ile side.
Kikuyu si huku.
Na zote ziko empty hivi hivi. Si ile side ni kama hii. Ile wamejenga.
Wetulia.
Hiyo ni mingi sana.
20 ni mingi. Punch 5 maximum.
Ai, hapana. Mimi nilikwambia growth ya huku na utanikumbuka. Tulia tu.
5.
Five unless hadi watu wanauza hizi shamba zikuwe zimebaiwa na watu different, wenye si hawa Wamasai.
And yeah, that will be the only savior of this place.
But kama bado ni hawa wako nayo, five bado ni kidogo. Hawa waoni any big deal.
Hawa hawataki kuuza shamba.
Washazoea kutembea mguu huku wanakanyanga wanaenda. Ukishava ile akala, unaweza enda hadi nini?
Na kuwe na kapikipiki.
Nakuru.
Hii inafaa ile mama ikinyesha tena watakiona.
Tulikwamanga wapi hapa?
Ai.
Ai, mbele mbele. Hata tujafika huko.
Walifanya tukajua new route.
Lakini hiyo ni mrefu bwana.
Ni mrefu. Tinga Oltepes.
But ilituokolea.
Nilikuwanga nasema I want to go to Tinga. Finally nilienda Tinga. We.
Ilituokolea. Tungekaanga hapo hadi sijui asubuhi.
Tungekaa hapo hadi asubuhi labda. Ule kijana alikwambia walitokanga sijui saa ngapi.
Walikaa.
Si mnangoja maji iishe. Na ni maji hata hujui inatoka wapi.
Wale si natoka Suswa.
Na gari zingine bado zinakwama.
Tena gari ingine inawafungia.
Zamani madi wedding.
Huku unakuja unanunua shamba kakumi unaweka kiwanda. Hakuna mtu atakusumbua.
Kabla serikali ijue utakuwa umejipanga.
Hata gava ni kama wajui kuna exist.
Wanajinunulia wao wenyewe. Huku sasa ndio ya kugrab, si ndio? Si hata Ruto aligrab huko mbele.
Utasikia tu shamba yake iko huko. Hata Uhuru utasikia tu ukiambiwa hii ni shamba ya Uhuru.
Yeye kwanza ndio wako nayo kubwa.
Na kuna ingine iko Nakuru. Side ya Unaitangwa japo ka center Mike kanakuanga hapo Sobea. Shamba imeanzia Sobea imeenda all the way to Rongai.
Nani wajanja wanarushanga ndani makondoo.
Kunaitwa kwa Margaret.
Ah,
Makondoo ama ni makondoo mostly nimeona.
Amepanda miti.
lakini
Wanapandaga miti along the boundary alafu huko ndani wanaweka makondoo zile za white zile. Na zinawapea pesa mzuri.
hii sitatunyonyea mafuta. Vile nimeiona sasa.
Basi itoe.
Already ishaanza kudropisha bwana.
Hii ni AC
Itoe tu.
zima.
Mombasa ukiambia taxi driver akuwekee AC, anakasirika vibaya.
Eh.
Anakuambia utaongeza hela.
Si ndio hiyo?
Tusije tukakwama hapo.
Hii gari nilikuja kuisoma. Unaona ikiwa na mafuta mingi haikunywi, lakini ukiweka kidogo
Bado ina run. Inanipepeta huko chini.
inakunywa mafuta kuliko vile ikiwa na mafuta mingi. Sasa hii kwani izimi?
Inanipepeta kwa miguu ya chini ya kiti ya Thomas.
Eh? Sasa nimeweka off.
Bado inapepeta.
Unashindwa na siko off. Unaona hakuna kitu inawaka off.
Kwa mguu yako kwa chini ya kiti yako inanipepeta.
Ama
Imeacha kwa mguu. Hapa ndio inatoa.
Sasa ndio utazima ikatae kuwaka.
eh? Inafaa ikuwe off. Sasa hakuna kitu inawaka.
Asi ndio hiyo inapepeta.
Eh, inapepeta na nashindwa ni mbona inapepeta na iko off.
Usimame.
Inatisha.
Inapepeta sasa chini ya kiti. Imeacha.
Eh.
Ama Mike hivyo ndio uliacha.
Labda.
Ah ah. Hata sikukutumia hiyo mimi jana.
Ama kuna kakitu alifinya. Anaomba tumtokee. Sawa boss, wacha tutoke.
Amepata kuni hapa. Uzuri gari si ya black.
Ah. Vumbi tupu. Hapa kukinyesha.
Lakini uzuri si inafagianga inabaki mawe.
Eh, uzuri inamepanga yote.
Natoa.
Sikia ati unateleza kwa mchanga. That means kumekauka sana huko.
Ni hapa.
Hapana.
Bado.
Kuna sasa hii bridge ya ile town nyingine. Hii ndio walikuwa wanasema kila kitu iko sawa. Huko mbele iko sawa kabisa. Maji imeisha. Unaona huko ziko kadhaa, kuna hii na hii. Actually hata hii ziko tatu. Hey. Oh, walikuwa wanaweka maji inasonga.
Alafu inajitafutia njia.
Ni nne actually. Kalvati nne. Si ndio?
Ah.
Sasa hapa ndio watu husimama. Hapa ndio mlisimama.
Hapa si ndio nilisimamanga nikiwa na pikipiki. Ila kanaendelea kuchimbuka.
Unaona vile imechimbwa hadi huko kando yako Thomas. Na maji ni mbaya.
Small car, small god.
Ni kwa vile ya dudu.
Takuwa kama Mercedes. Unajua Mercedes ikiona matope inasimamanga. Inakataa kwenda.
Hiyo ni gari ya luxury, si ya kuteseka.
Eh. Mchanga ni mingi. Wa?
Hapo unajua hata wakijenga barabara, hii maji inaweza haribu tu lami.
Sasa ndio maana unajenga, ukijenga unafaa kuiwekea mitaro.
Sasa labda iwekwe juu, maji ipite chini. Lakini kaka kametoboa huku, kaka kenye kanakuja.
Probox.
Hiyo ndio kazi yao.
Huku ni kwa Probox. Masai wengi wanapenda Probox.
Probox ni poa.
Ah.
Kwanza kwa biashara.
Naonangi amepoteza kaploti kamoja amenunua.
Ukipanda mahindi Mike unarusha kwa boot, unatafuta soko.
Ah.
Mayai kuku zinataka unaweka kwa boot.
Hata mimi kuna time nilikuwa natamani hiyo gari.
Unajua Probox ni kama pickup.
Kwanza Kisii ndio wanatumia kubeba watu. Wanaweka hapo huko nyuma.
Hata huko kwa Masai.
Ni hizo tupu.
Ah.
Ukiona watu wameanza kutoa nguo.
Nini ile shortcut fulani?
Ni kweli. Yesu inakuanga pale mahali tulikuwa karibu tunakwama.
Hiyo ni shortcut. Inaenda kukaa mbele.
Hapo gari inapita kweli ama ni pikipiki?
Pige pige.
Hawa ni watu wa pikipiki.
Karibu niseme kesho ni Sunday. Ah.
Kwani kesho ni os Saturday.
Saturday. Still a school day.
Bado wiki imeng'ang'ana. Mtu alitudanganya tukimaliza shule una relax.
Ati utalala.
Hatutalala.
Mamangu alikuwa ananiambia, amka utalala ukimaliza shule vile unataka.
Wapi? Hakuna. Kwanza saa hii ndio noma, usiporauka ukuli. Marenta ipige ilipwe.
Heri ukiwa shule mtu alikuwa anapata pocket money.
Leo tutalala kwa nchi ya.
Leo. Ile iko.
Ukiona mawingu imeanza kuwa black.
Leo umebembeleza kaka gari sana. Kama mayai.
Lakini pia malori zimeikanyanga sana barabara.
Mara ulienda hivi Mike. Na huko barabara ni
Ah, ile at least ile ikuange kama hii.
Uko unaenda 70 80 msee.
Ile iko sawa, si kama hii.
Ni mawe tupu.
Eh.
Unakanyaga juu ya mawe. Na iko level. Ni kama uangaliange hizi video zetu wewe. Utu support.
Nimesubscribe. Hata si the last time niliingia YouTube.
Niko sure without fall.
Why?
Nilipeleka Liku nikaona vile amenyamaza, ameniangalia hivi akashindwa huyu jamaa ameamua aje.
Safari.
Alikunyamazia?
Hiyo lazima uanzishe story. Hawezi kuanzishia story.
Ana stories za ocha nini mabeshte.
Baba aliambiwa ukienda na yeye
Be careful.
Eh.
minimize kuongea, sawa.
Lakini mimi nilimwambiaga makosa ya ndugu yako si yako.
Eh.
Nawaambiaga hivyo. Kila mtu amekuja kivyake.
Si ndio?
We fanya yako.
Lakini mtu unajua ana regretingi sana ni Mesha.
Meshack na ana regret.
Aling'ang'ana kunitext nikamblock.
Alitaka wewe ndio umsaidie.
Nimsaidia na niling'ang'ana kumpea chance ya kuniambia, angeniambia ukweli walai ningemconsider.
Mesha.
Aliniibia.
Umeona?
Lakini nilijaribu kumwambia aniambie ukweli ni nini ili happen Mike.
Yeah.
Alisema acha tukufe wote, si makosa ishafanyika, wacha tu tukufe.
Na ni Wachekeshe. Unaona mwenye aliwa supervise?
Yeah.
Ndiye amenipigia simu saa hii ananipea nyumba moja saa hii ya mtu different. Na amekula posho yake 1500.